Thank you, thank you so much. Thank you.
Makofi ya kutosha kwa Whozu. Yes. Safi. All the way from TMM. Too much money. Too much money. Sasa mabibi na mabwana, bila kupoteza time, nilikuwa naomba niwakaribishe kwenye zoezi la kwenda kuwapongeza maharusi Mr. na Mrs. Aristote, na utaratibu tu nilikuwa naomba niwatangazie. Tunafahamu hapa kuna serikali hapa ipo, ule utaratibu wa kuchapchap ukatupa pesa chini, hapana. Ndio maana Simply Special Decor wametuandalia kitunga kizuri hapa, mzigo.
Taratibu, taratibu.
Naam.
DJ stop kidogo.
Naam.
Jamani, huu wimbo ni wimbo wa mke wangu.
Naam.
Mke wangu ni cha Mungu. Kaingia studio kamtungia mume wake nyimbo ya upendo. Kwa hiyo hiyo sauti unayoisikia ni sauti ya mke wangu. Kwa hiyo anapoimba tuoneshe furaha jamani, tusinune.
Naam.
Tuenjoy kwa pamoja. Hebu DJ tupe vitu.
Anasogea kati hapo. Yeah. Wapi Junior? Oh.
Aristote ana watu. Sutibeka umeharibu hali ya hewa. Yaani kitu ulichokifanya na miaka yako ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna watu mabilionea, kuna watu wana hela nyingi kuzidi hapa. Kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo, na ninakuahidi umetoa milioni 5, baada ya mwezi utaingiza si chini ya milioni 100. Kuna baadhi ya matajiri mjini, Aristote akipita huwa anaitwa yule ni chawa, chawa wa mtu fulani, yule kiroboto, yule kunguni, yule kupe. Jamani, ni upendo tu. Hapa kuna tajiri wangu fulani, huyo tajiri hata kwenye harusi hii kachangia mchango mkubwa sana sana. Na hapa kila nikiangalia sijaona akiingia, sijui ndo mafundi wamefanya yao, kwa sababu mafundi nguo nao wanasumbuaga watu.
Ameogopa vidwara.
Hivi jamani, kuna mtu amenionea elini au ndo kasafiri? Kuna mtu amenionea mchezo wa dola humu ndani au ndo kasafiri? Au ndo zile kujua Diamond, unajua wanapigaga simu, Diamond kaingia. Kaingia eh? Sijui itakuwa, lakini nahisi hayupo kwa sababu Irene Uwoya si star 5 star. Akiingia sehemu lazima ujue kama kuna attention fulani, kuna mtu kaingia, inawezekana kweli hajaingia. Anyway, tuvute subira.
Naam.
Tuvute subira.
Kwa hiyo
Lakini kuna kaka my superstar, ndugu yangu aliyenifanya niwe Aristote kwa maarufu nilionao, kwa sababu leo nikiharibu sehemu yoyote, nimeenda kukopa hela za watu sijarudisha hata benki, utasikia yule si Aristote wa Diamond. Nikikata simu, yule Aristote wa Diamond.
Ingawa Diamond yuko busy sana. Mimi nilivyotangaza harusi yangu, nilivyotangaza harusi hii sijawahi kuongea popote, naongea leo. Nimekaa na mke wangu nikamwambiaje, sasa ni muda wa kufunga harusi. Tunaanzia wapi? Harusi zina gharama. Mke wangu akaniambia, unaanzia wapi? Wewe una watu. Sishirikishe watu wa Aristote. Tutakaa hadi lini? Watoto wanakuwa, utakuja kufunga harusi uzeeni, utachekwa. Huu ndio muda wako. Mke wangu kaniambia, nenda kwanza umuone ndugu yako Diamond, umwambie kama kuna hili jambo, umsikilize, umwambie unataka kufunga harusi, lakini ni mwezi wa 11 tarehe, kwa sababu Diamond yuko busy, apange yeye. Kumbuka tuna wazazi. Kwa nini sijamwambia baba yangu mzazi, naomba unipangie tarehe baba, nataka kufunga harusi? Au mimi na mke wangu harusi ni ya kwetu, tarehe yetu ni tarehe fulani. Lakini nimenyanyuka, siku hiyo nilikuwa na mke wangu. Kabla ya kunyanyuka nikatuma SMS, nikamtumia Diamond, nikamwambia bosi, naomba kuonana na wewe. Aliona ile SMS akaniambia njoo kesho ofisini. Nimeenda ofisini kwake. Nilivyofika ofisini, hii ni story ya kweli, siweki chumvi. Yaani naongea kweli kabisa. Yaani hapa tunawapa mwongozo wa hii harusi mpaka tulipofika. Nilipofika ofisini sijakaa nje. Yaani nilipofika tu nikapandishwa ndani, nikaingia ofisini. Nilivyofika ofisini kwake nilimkuta yuko na dada yake Esma na rafiki yake na Esma. Alichonishangaza, Diamond kamwambia dada yake, dada, naomba utoke nje kidogo na mazungumzo na Aristote. Nikashtuka kidogo. Nikashtuka kidogo. Dada wa mtu, maanake yani ni heshima gani amenipa? Yani kwanza nikakuwa surprise. Dada yake akasema kwa sababu ya maongezi wewe na Aristote ndio tutoke nje, ndio nina maongezi naye. Kwa sababu Simba akiongeaga naye bwana. Nikaona Esma kanyanyuka, mlango wenyewe umefunguliwa na sijui na button sijui na remote, nikataka mlango unafungua wenyewe